Na sasa e Israeli, umeona? Twende Thomas
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 12.
hapo sawa.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Funga, funga, funga. Sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Twende.
Ila umche Bwana,
Ila umche Bwana. Nirekebisheni maiki vizuri, iwe laini soft. Twende.
ila umche Bwana Mungu wako
Ila umche Bwana Mungu wako.
na kwenda katika njia zake zote.
Hebu rudia.
Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote,
Na kwenda katika njia zake zote. Twende. Na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote,
na kuzishika amri
na kuzishika amri zake,
za Bwana na sheria zake
amri na sheria zake,
ninazokuamuru leo, upate uheri.
Upate uheri.
Tazama mbingu ni
Basi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri mno. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wote tulio ndani ya jengo hili. Ili Bwana tumekuja utuhudumie. Utuhudumie Yesu. Yesu tuhudumie. Yesu tuhudumie. Moyo wa kila mmoja uko wazi, unakungoja wewe Bwana, unakungoja Bwana, unakungoja. Kila mmoja ukampe sehemu yake na ukasikia uhitaji wa kila mmoja. Baba, ninakubariki kwa wingi wa pendo lako. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai, sema amena. Sema amena. Sema kwa ushindi basi. Hiyo haijatosha. Hebu na kigeregere kapigwe na makofi yapigwe. Haleluya. Fanya hivi. Fanya, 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 fanya. Wewe fanya, usipige mrusi sasa, ila ufanye hivi. Ni kesho saa 10 kamili, wanawake wote mnatakiwa kanisani, mna wageni kutoka jimboni, wawakute hapa. Sema, fanyeni kwa uaminifu. Mungu anasema hivi, Mungu anataka nini kwako? Narudia, Mungu anataka nini kwako? Sema, Mungu anataka nini kwangu? Narudia, Mungu anataka nini kwangu? Narudia ya tatu, ikae vizuri. Mungu anataka nini kwangu? Rudia. Haleluya. Lakini nimeshaanza kuanza sasa ujumbe. Na huko sasa kuna kitu kingine kinaingia pale. Lakini kwa kuwa ni chema niamini. Baba Tony na yule kijana mwingine nani yule? Mmesimamia vizuri sana kwa roho nyeupe, alafu kwa ushindi. Mungu ana sababu ya kuwabariki. Haleluya. Na hiyo huduma ni yao. Baba Tony, hiyo huduma ni yako kabisa. Yaani yako kabisa. Yaani ukiwa haupo tunapata shida kwamba nani atajipress hapo. Yaani tumesikia. Yaani unaposikia kwanza, unapoongea watu wanafurahi. Kwa nini? Kila mmoja na eneo lake. Sio kweli? Kila mmoja na eneo lake. Akikaa mwenye eneo wote mnaona raha. Akiingia pale ambayo sio eneo lake, wote wanachukia. Hata hela msioni. Hayo bwana, pokea soda ya Pepsi kwa sababu tu ya kukupenda. Umekuwa tu mchungaji Sabuni. Haleluya. Unafanya vitu vizuri, unafurahi. Alafu niwaambie idara ya ujenzi, kazi hii ni ya kwenu, inawahusu nyinyi. Hatuwezi wote hawa kusimamia jengo, lazima wawepo wengine wa kutuwakilisha.
Ni sawasawa na madereva wako 30 kwenye basi la kwenda Biharamulo, hawawezi wakaendesha wote, japo ni madereva, lazima mmoja wapo atafanyaje?